Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona bwana ni kwamba BABALEVO bwana amekuwa akitamba sana. Moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kwa muda mrefu ni kwamba BABALEVO ametamba, na sababu ya kutamba hivi karibuni ni kwamba alishinda tunzo. Ni kwamba BABALEVO bwana ameshinda tunzo, moja kati ya tunzo kama influencer bora wa mwaka. Hiyo ndo tunzo ambayo BABALEVO ameichukua hivi karibuni, na amekuwa akijitamba, amekuwa akionekana nayo almost kila sehemu alikuwa anaenda nayo. Yani akipata ubalozi sehemu yoyote ile, akiamua kwenda kutoa msaada kwa watoto yatima, basi BABALEVO anaenda na tunzo yake. Umeona eh? Lakini pia amefanya interview akazungumzia kuhusiana na yeye kupewa tunzo hiyo. Lakini hii tunzo ameipata yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Yani tunzo ya influencer bora kwa upande wa wanaume ameichukua BABALEVO, kwa upande wa wanawake ameichukua Hamisa Mobetto. Na tunafahamu kabisa kwamba hapa Bongo bwana ni kwamba wasanii wengi sana au watu wengi sana maarufu wamekuwa ni mainfluencer. Umeona, lakini kiboko yao kwa mujibu wa tunzo ambazo zimetolewa hivi karibuni ni kwamba BABALEVO ndiye kiboko yao, yani ndiye influencer bora. Umeona bwana. Kwa hiyo BABALEVO bwana ameshinda tunzo kama influencer bora, na wakaandika hata Wasafi walitoa hiyo habari, ambapo hicho kipengele alikuwa ananyang'anyia, kinyang'anyiro hicho alikuwepo yeye, alikuwepo pia Boton Mwemba ambaye ni Mwijaku, alikuwepo Maulidi Kitenge, umeona eh? Lakini pia alikuwepo Juma Omari ama Joel Master, alikuwepo pia Lucas Lazaro ama Joti, lakini alikuwepo pia Idris Sultani, ambapo hii ni Consumer Choice Awards, ambapo katika hiki kipengele bwana alishinda BABALEVO. Kwa hiyo BABALEVO kawakalisha hao wote niliokutajia. Umeona, akiwemo pia Mwijaku na wengine wote. So BABALEVO alifurahi sana kiukweli baada ya kupata hiyo tunzo, aliruka ruka, kila mtu nadhani aliona. Kwa hiyo mtangazaji wa Wasafi Media, Wasafi walikuja waliripoti hivyo kwamba mtangazaji wa Wasafi Media BABALEVO ameshinda tunzo ya influencer bora kwenye tunzo za CCA Awards ambazo ni Consumer Choice Awards, ambapo Consumer Choice Awards Africa, umeona zinazotolewa katika ukumbi wa Superdome Masaki. Kwa baada ya kushinda hii tunzo bwana, BABALEVO bwana alitamba sana. Umeona BABALEVO alitamba sana. Akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo issue. Alimtambia sana Mwijaku kwa sababu unafahamu kabisa kwamba BABALEVO bwana kuna kaushindani kanaendelea kati yake na Mwijaku. Sasa kwa mujibu wa Harmonize, usiku wa jana alifanya interview na waandishi wa habari katika uzinduzi wa EP ya Ibra, ambapo EP ya Ibra bwana inafahamika kwa jina la EP, inafahamika kwa jina la Air Piano. Umeona? Sasa katika hiyo EP wakati wanazindua alipata nafasi ya kuzungumzia issue ya hizo tunzo pia, ambapo kwa mujibu wa yeye Harmonize amezungumza na waandishi wa habari akasema kwamba katika listening party ya EP hiyo akasema kwamba kwake yeye Mwijaku ndio influencer bora. Umeona eh? Hayo ndo majibu ambayo Harmonize aliyatoa. Alisema kwamba anamheshimu sana Mwijaku na Mwijaku yeye ndo influencer bora kwake yeye kutokana na kwamba anafurahisha watu, anafikisha ujumbe, ana represent brand nyingi, anafanya kazi kiufasaha. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana amezungumza hivyo baada ya kuulizwa kuhusiana na ushindi wa tunzo hiyo ya influencer bora kutoka katika Consumer Choice Awards ambayo ameshinda BABALEVO wiki kadhaa zilizopita kama Best Influencer of the Year, ambapo kwenye kipengele hicho walikuwa wakichuana na Mwijaku. Umeona bwana. Kwa hiyo upande wa Harmonize yeye amemfagilia Mwijaku ambaye ni mtu wake wa karibu, na Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti hiyo interview na akaposti hicho kipande ambacho Harmonize alikuwa anamtaja kwamba Mwijaku ndiye influencer bora na sio BABALEVO. Kwa mujibu wa Mwijaku sasa, Mwijaku ameandika kwamba ukiona mwanamuziki mkubwa anazungumza jambo kama hivi, lazima tuweke heshima kwake, kwani huyu ni kiongozi wa mziki Tanzania na Afrika Mashariki kwa sasa, Konde Boy for life. Alafu akamtagi pale, akamtagi Harmonize, akaitagi pia Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku bwana amekuja kugonga muhuri kauli ambayo ameitoa Harmonize kwamba katika upande wa influencer bora, kwa upande wake yeye Harmonize amesema kwamba influencer bora ni Mwijaku.
Lakini tunzo ya influencer bora kwa mujibu wa Consumer Choice Awards ni kwamba amepewa hiyo tunzo Baba Levo. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku amezungumza hilo. Sasa hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza, hususan ukizingatia kwamba bosi wake Harmonize amemfagilia kwamba yeye ndio influencer bora kwa upande wake. Kuna mtu amesema kwamba bwana, lazima umsifie mjinga mwenzako. Huyo anaitwa Dark 59 amekuja kucomment hivyo. Mr COOG amesema kwamba kwa sababu unamsifia yeye, sasa lazima na yeye pia aonyeshe kukukubali. Kwa mtu hapa anaitwa Damas 1415 amesema kwamba huyu naye ana kamdomo fulani hivi kama mwimba taarabu. Aha. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mwamba Tata anasema kwamba bwana, kwa nini ulimwacha Kajala na unajua kabisa wana hawakuelewi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba big boy from Mtwara hapingwi, ndio best kwa sasa. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sio mbaya, hata kwangu pia Diamond ndiye namba moja Tanzania, Chibu D Chibu Dangote. Kila mtu ana maoni yake. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu hapa amekuja kuzungumza akiwa na maani, amezungumza hivyo akiwa anamaanisha kwamba kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo kama Harmonize yeye kwa maono yake ameona kwamba Mwijaku ndio influencer bora, wala hakuna ubishi, hakuna haja ya kubishana, ibaki kuwa hivyo. Lakini kila mtu pia na maoni yake. Wengine wameona kwamba Baba Levo ndiye influencer bora. Lakini pia kwa upande wa Mwijaku yeye anasema kwamba msanii namba moja hapa Afrika Mashariki na Tanzania ni Harmonize. Kwa hiyo kuna wengine pia wanaweza wakawa wanaamini kwamba Diamond ndiye namba moja. Kwa hiyo hizo ni opinions za mtu. Jose Dololo amekuja amecomment amesema kwamba kwa hiyo mnabishana na watoa tunzo, kwani kura Baba Levo alipata ngapi na Mwijaku pia akapata ngapi? Sasa anayekupa cheo basi akupe na hizo tunzo. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kiukweli anajua nini huyu mwanamuziki wako mshamba wa nyashi hadi sura imemvimba. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi. Comment zimekuwa ni nyingi sana katika page ya Instagram ya Mwijaku baada ya Mwijaku kuja kuposti interview ambayo ameifanya Harmonize akiwa anamsifia kwamba Mwijaku ndiye influencer bora kwake na sio Baba Levo, lakini kwa mujibu wa tunzo zilizotolewa zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba Baba Levo ndiye ambaye alishinda tunzo hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, hebu wewe pia tuambie. Unajua kwamba ma-influencer wapo wengi sana katika ambao wanafanya hii kazi katika brandi mbalimbali. Kwa mujibu wa nominations, alikuwepo Maulidi Kitenge, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo Baba Levo, alikuwepo Joel Master, alikuwepo Idris Sultani. Umeona eh? Lakini at the end of the day katika hiyo category alishinda Baba Levo. Je, kwa upande wako wewe? Hapa kuna wengine wengi sana nadhani watakuwa wameachwa, akiwemo hata Doto Magari mwenyewe anajitaga influencer kabisa, lakini yeye pia hajawa nominated. Je, ukiwa kama mdau, wewe unavyoona influencer bora ni nani? Ni Mwijaku kama anavyosema Harmonize au ni Baba Levo kama the way ambavyo tunzo zilivyotolewa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.